Ushapoteza.
Si ati nabishana.
Haya,
Kijana yangu, mimi kitu naomba tu ukitaka kunisaidia juu naona umeshikana na familia kina Kevo, lakini mimi nimekuomba tu neno moja, bora tu unipatie vitu zangu kwa mkono.
nataka unisikize mara.
Mimi sina shida na Kevo, sina shida. Unaona, mimi sina shida. Mimi bora tu mnipatie mali ya mtoto wangu. Aki naomba, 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 hata uweze kunihurumia, uweze kunihurumia,
Haya. Sasa nataka usikize vizuri.
na uweze kunihurumia.
Sikiza. Unauliza sitaki nikuhurumia. Nataka unisikize vizuri hapa. Kama singekuwa nataka kukusaidia ama kukuhurumia, kumbuka singepata wakati wako wa kuja kukutafuta. Ningekwambia I'm busy. Nataka unisikize vizuri. Sawa? Na kama singekuwa na roho ya kukusaidia, ningekwambia I'm busy. Unaelewa? So nataka ufanye hivi. Na muda wangu umekimbia kidogo. Sasa I'm the final. Sawa? Nataka unisikize vizuri. Na sifai kurudia tena.
Hapana, hata kama hii ndio sababu niliweka hapa nikae hapa chini.
Nataka usikie. Mama, sikiza, nataka unisikie vizuri. Sikiza. Ufanyaje? Utaenda utafute. Sikiza mara. Utaenda utafute. Unaona hata nimeanza kutafutwa. Unaona nimeanza kutafutwa. Halo? Poa poa. Kidogo nakupiga tu dakika moja. Okay. Naona nimeanza kutafutwa. Sasa nataka unisikize hapa. Utaenda utafute Kevo na mamake, daktari, utoe kijana nini? Utoe kijana hizo miguu. Na ukishamaliza kutoa hivi, kuja kwa police station. Hello?
Nakuja kufanya nini?
Ukujie mali yako hapo. I'm the final, nakimbia.
Nakujia mali yangu aje?
Sikiza. Sawa sawa. Sawa sawa. Nataka usikize. Sawa sawa. Sasa usipofanya hivyo, ile mali yenye utapoteza mali mingi kuliko hiyo. Sisi serikali tutafuatilia.
Sasa hapo ndio sasa hapo ndio nimepoteza. Si wewe unataka tu yalivyo na sasa hivyo ndio nimepotea. Hata kujia mali yangu police station.
Sasa nisikize. Hiyo ndio nimesema na siwatafute tena. You are going to do whatever I'm told. Sasa mkishafanya hivyo, ukuje mali yako and the final. Usipofanya hivyo, kama sisi kama serikali tutachukua hatua. Na mimi nimeenda. Sasa sawa?
Hakuna usaidizi umenipea.
Haya, nimekupatia, Nimekusikiza, nimekupatia 6 hours mfanye hivyo.
Hakuna usaidizi umenipea. Hakuna usaidizi umenipatia.
Haya.
Juu sasa wewe umeshikana na Kevo na mama yake, sasa ndio hiyo mali ya mtoto wangu nataka iende.
Nitachukua hatua. Nataka usikie. Nitachukua hatua, nitachukua hatua.
Ha? Wewe unataka vitu ziende.
Haya, mimi nimeenda. Haya, mimi nimeenda.
Ndio hivyo ndio umenifanya na wewe ni kama mtoto wangu.
Tushamaliza.
Wewe ni kama mtoto wangu.
Naelewa?
Ha? Alafu hivyo ndio unanifanya kweli. Hata wewe ni mzazi, utakuwa mzazi kama mimi. Utavaa hiyo kiatu polisi.
Haya, nikuulize. Nikuulize. Sasa wacha nikuulize swali moja.
Ofisa, utavaa hiyo kiatu.
Wacha nikuulize swali moja. Unajua nielewe. Je, unaamini serikali?
Kwanza nilikuwa naona we ni serikali.
Swali.
Nilikuwa naona we ndio sasa utanisaidia.
Okay. Yeah.
Sasa hivyo venye unanifanyia, Unaniambia tuende tutoe mguu. Mali yangu sijui hata ni police station gani naendea. Hata hujaniambia ni gani.
Sikiza, police station yangu unajua maliko. Uko chini.
Eh?
Si unajua kwa kina kwa
Sasa umeniita hapa hujaniambia ni police station gani?
mwenye si unaona kuchukua kona pale chini kwa kina kuna huyu mzee alikuwa anaitwa MP.
Unajua nyinyi siku moja wewe pia utakuwa tu mzazi.
Yeah.
Tuseme tu kweli.
Naelewa, sikiza nikueleze.
Ha?
Unajua nielewe.
Hata labda wewe pia uko na watoto.
Niko na wao.
Ungevaa hii kiatu. Vaa hii kiatu yangu.
Naelewa. Ndio maana nimekuambia mali yako au utaendea kwa kina Kevo. Mali yako utakujia mali tuko sisi kama serikali. Utakuja police station upatie mali yako, utaridhika. Na si hatutaki kitu kama serikali kutoka kwako. Unaelewa? Na nimekupatia 6 hours ufanye hivyo. Usipofanya hivyo, sisi kama serikali tutachukua hatua.
Ofisa, sawa, ofisa, sioni.
Mimi nimeenda. Okay, sawa.
Ofisa,
Hivyo nimesema, sawa sawa.
hakuna kitu nitaongea tena, lakini ofisa,
Haya, nenda sikiza, nenda ukae chini ufikirie na ufanye hivyo. Nimekupatia 6 hours. Na hivyo tumemaliza.
na mali yangu iende kabisa.
Utakuja police station.
Ofisa wameshikana na mama Dhisi, ofisa wameshikana na mama Kevo.
Utangoja nione. Haya. Sijamaliza.
Sasa huyu ofisa ananitishia,
Anasema aje?
ananiambia atanipatia 6 hours niende nitafute daktari. Yeye alipigiwa simu na mama Kevo, ni kama wameshikana sana, wako pamoja. Amenipatia 6 hours niende nitafute daktari na huyo Gideon watengeneze Kevo atolewe hiyo mguu.
So Hope hajajua kama kuna kitu yote inaendelea, hajajua kama anarekodiwa, hajajua kitu kama hiyo.
Hajajua. Hajajua.
Hebu tukae hapa. So unajua sababu yenye ulikuwa umenipigia, ulikuwa unaniambia huenda ni mambo na shamba. So story mi sijakuwa hapo, ni story gani yenye anajaribu kukuelezea?
Sasa nimefika huko, mambo ya shamba hakuna. Anasema mama Kevo alienda kwake mna familia yao, walienda kwa ofisi kuripoti. Wanasema ofisi ya police station kuripoti, tumewekea mtoto wake mguu ya sasa, hata mpaka sijui mguu inaoza.
Ofisi gani?
Sasa wanataka usaidizi. Yenyewe ananidanganya ati tukirudisha hiyo, akirudishiwa hiyo mguu yake ikuwe sawa, niende kwa police station ndio nitapata mali yangu huko. Sasa nashindwa mali yangu itafikaje police station? Amenipatia 6 hours.
6 hours.
Nimepatana na maneno hata sijui.
Siku hizi polisi mnatumika, siku hizi polisi wanatumika kutishia watu.
Sasa ananidanganya eti atanisaidia. Wanatumika kutishia watu.
Wow. 6 hours.
Ananipatia 6 hours. Alafu akaniambia nisipochunga hata this, nisipochunga hataenda hiyo ng'ambo.
Kwa nini hataenda kiaje?
Ati hataenda, atachukua hiyo documents yake, akifika tu huko hivi watamrudisha. Lazima tufanye hii, turudishe hiyo, tutengeneze Kevo kwanza, ndio Adhis anaweza enda na pia ndio nitapata vitu zangu. Sasa mimi nilikuwa namwambia anipatie vitu za mtoto wangu kwanza, akiniwekea kwa mkono mtoto wake atasaidika, huyo msichana huyo kijana atasaidika, Kevo atasaidika na dakika moja.
So anajiita amekwambia anaitwa nani?
Hata jina sijui ati yeye ni ofisa, hata jina sijui.
Watu wangu
Juu hata akaniambia niende police station, nitaenda kutafuta ofisa mgani? Hajaniambia hata jina.
siku hizi. So inamaanisha mama Kevo after ile 100 yenye alipata aliamua kwenda police station atumie makarau kwanza kutishia mama Adhis. I think saa hii mambo iko hivyo, but sijui ameja anaitwa afisa gani. Utanipea namba yake tutafuatilia, na I think before hiyo 6 hours iishe tutakuwa tunajua anafanya kazi wapi, kwa station gani, mkubwa wake ni nani, ni police real ama si police real, sababu inaonekana sasa mama Kevo wameamua kumtumia. Kama unasema wanakutishia, pia sisi tuko na ni vitu mingi za kufanyia watu, na kuna kitu yenye hamkuwa mnaelewa. Time yenye madhe alikuwa pale, sikuwa place kama hizi lazima nikuje nikiwa nimejipanga. Kuna best yangu alikuwa hapo hivyo, alikuwa ofisa, nilikuwa nimemweka. Sikuwa nataka kwenda hapo sababu mimi huyu jamaa kama amesema ananijua kwa through YouTube anaweza nigundua, so nilikuwa na spy pale in case kitu mbaya itake ni kama nataka kufanya kitu mbaya, huyo afisa alikuwa hapo, alikuwa amshughulikie vibaya sana. But utanipea hiyo namba, tuache tuchunguze hii mata tujue jamaa mwenyewe. Je, kitu ya kwanza ni afisa wa real ama ni ile ni ya kujibandika?
Nimemuuliza anafanya station gani, ananiambia ni huko chini. Sasa nashindwa hiyo huko chini, hiyo station yake haina jina,
Na kitu ingine,
hana jina na hana station anafanyia kazi, ananiambia ni huko chini.
polisi hata haja kuonyesha ID.
ID naye amenionyesha, nimeona. Lakini sasa hata kama ni ID anaweza nini, anaweza bandika tu. Juu hajaniambia jina, sijui ni station gani anafanya.
Sababu polisi mzima anakuleta kwa forest place kama hii, mkuje kudiscuss mata zenye ziko almost tunaongelea mita karibu 5.
Kwa kichaka, kwa kichaka.
So kitu ya kwanza mam, kitu yenye naweza kurequest saa hii, kuwa careful through watu wenye wanakupigia simu, vitu kama hizo. Kuwa careful sana sababu Ujui nini inaweza tendeka.
Mm.
Na kulingana wewe ndio umekuwa hapo, nitasikiza tu venye mmeongea baadaye, but for now, hata ulifanya vizuri sana kunipigia simu ukaniambia kuna mtu amekuwa akikupigia simu bla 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 na alisema hivi na hivi. Hiyo nayo ulifanya fiti, sababu hatungekuja hapa hatujui nini inge hapa. Kitu ingine, hata kama ni uchunguzi bro unafanya, polisi mzima unaletaje mtu kwa forest bwana, shamba ni kama mnakuja kudiscuss mambo na shamba. Si hata mngeenda hata kama ni kwa kahoteli, umwambie kuja kwa hoteli fulani, ama kama wewe ni mtu true ungemuita tu umwambie kuja station fulani, nafanyanga kazi hapa, utakuja unipate hapo. Lakini unaanza kufanyisha watu PE ati mnakuja kupatana kwa msitu, ni kama mna kesi ya mashamba hapo. So watu wangu na mama Adhis, kitu moja naweza kuambia saa hii itabidi ukuwe careful.
Mm. Mm.
Na huyu jamaa hata akikutishia akikwambia Adhis hataenda, Adhis kuenda lazima aende. Sijui amekwambia hataenda, ni nini yenye itazuia, ni njia gani yenye yeye atatumia ikiwa imezuia?
Watamnyang'anya documents akifika hapo airport na atarudishwa.
Kwani anafanya na immigration ama
Hakuna
hizo? Mimi kwangu hiyo naweza sema hizo ni vitisho.
ati ataripoti tu kayo, hakuna.
Hizo naweza sema tu ni vitisho za zenye hata hazina miguu. Na Adhis kwenda ataenda na atasafiri na atafika Canada. Na atafika majuu vizuri. So mam, usikuwe na wasiwasi. Kitu yenye tu naweza kurequest for now, kuwa keen. Any call yenye unapata unakuwa keen, sababu huwezi jua kama saa hii wameamua sasa kuingiza polisi kwa kesi kama hii, na polisi mwenyewe instead akuje na ile, hata angekupigia simu akwambie kuja station, saa hii anakuleta place kama hii.
Mm. Ungeeleweka.
So wacha tu tufuatilie hii kitu tuone venye itakuwa. But mama Kevo pahali huko, hii story haikuwa iende hivyo. Pahali umeanza kuipeleka, umeanza kuipeleka mbali sana. Ukitafutana na mama Adhis ama unipigie simu, tukuje tukae chini, useme nataka kijana wangu arudi sawa, tutasaidiana aje. Lakini ukianza kuanza kutumia polisi, utakuliwa pesa na baadaye mali lazima irudishwe. Sababu the truth hapa ni mama hata atanipea namba. Hii namba before hiyo 6 hours yenye amepeana Kevo atolewe miguu, na hakuna miguu atatolewa. Mali lazima irudishwe ndio atolewe miguu. Hata watishie madhe aje. Kwanza hata ikifika place ya kwanza kutishia, hata ni heri madhe nimchukua kuwa anakaa karibu na place yenye niko. Place najua kuna security. Sababu mkianza vitisho itabidi mtu mmoja aanguke. Labda mniangushe ndio hiyo kesi kama mnataka kuiendeleza. Mniangushe mimi alafu muongee na madhe. But kama niko hapa, kama niko uhai, ai, hii kitu tutasumbuana sana. Sijui mwenye anajiita sijui afisa nani, mimi sijakuwa hapo, madhe ndiye amekuwa hapo. Yeye sijamuona sura, madhe anamjua sura.
Mm.
But namba nikiipata, document zake zote tutajua anaitwa nani, anaishi wapi, hizo vitu zote. So tuache vitisho, tufuate illegal way. Story za kwanza ulienda ati mimi ni polisi alafu naleta mtu mkuje kupatana kwa bush, ni kama mnauzania shamba. Bro, wacha vitisho. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia, wacha vitisho, sababu vitisho hakuna pahali zitakupeleka. Wacha tufike hapo kwa leo, tuone hiyo 6 hours kwenye huyu jamaa amekwambia after 6 hours nini itafanyika.
Basi nisipo hiyo mguu isipotolewa nitaona. Sasa sijui ni nini nitaona.
Tuko hapa but msimamo ni ile ile tu, hakuna yenye itatolewa, hakuna hiyo nao tumekataa. So madhe, usikuwe na wasiwasi, utanipea hiyo namba nifanye uchunguzi wangu mbili tatu. Jamaa mwenyewe hata akini tutamchukua tu pahali yako. Wacha tufike hapo kwa leo. Na baadhi leo sikuwa na director, leo nimekuja hapa mimi na afisa mwenzangu. Ni vile afisa mwenyewe sitaki aonekane, sababu mtaanza kujua time yenye ni commission natumanga huyu nini huyu, acha akae private, na yeye saa hii ndiye anashika kamera. Wacha tufike hapo, but hiyo njia mama Kevo umeanza kupitia wewe, I think haitakupeleka vizuri.
Mm.